Sio wanandoa, mtajifunza kwa sababu najua mnaelekea huko. Jambo la kwanza, yule baba akasema, nimekaa kwenye ndoa ya miaka 6 nikiwa na kinyongo na mke wangu. Nimesoma saikolojia kidogo kidogo. Wanasaikolojia wanasema huwezi ukamjua yule mtarajiwa wako kabla hamjakaa pamoja kama mke na mume zaidi ya miaka 3 na kuendelea. Hapo mwanzoni unamfahamu, humjui. Anasema kujua ni kile kiwango cha ndani sana cha kufahamu ambacho huyu mtu anazijua tabia zilizofichika za mwenzie zinazomtambulisha yeye kuwa ni yeye. Sasa mkiwa kwenye mahusiano, hakuna mwanaume au mwanamke ambaye yuko tayari kuzionyesha hizo, kwa sababu anajua anaweza kaachwa. Kwa anazificha, hazionekani. Na wewe ni shahidi, ule upendo mliokuwa nao kwenye uchumba utafute sasa hivi utaupata. Wamegoma. Unaweza utafuta mpaka kwa darubini, ukiona ni neema. Unaufukunyua mpaka na leki haupatikani. Sasa hivi mkikutana asubuhi mmesalimiana, ni wachache ambao wanaweza wakaendeleza, ni wachache sana. Lakini nasema ikishafika miaka 3 breki zinakatika, unaanza kujua kama kumbe ana hasira. Lakini mwanzo alikuwa hata akiumizwa anatunza ndani. Kwa nini? Yuko kwenye matazamio. Mwambie jirani yako matazamio. Na anapenda kuharibu mambo kwenye probation. Hakuna mtu, kila mtu anataka kuonyesha kwamba yeye ni mwaminifu. Sasa yule baba alizaliwa kwenye familia ya watoto wengi. Na zamani za hapo kipindi cha nyuma kidogo, kwa sababu yeye ni baba yangu, kwa ni mtu mzima kidogo. Akasema kushiba kwako ilikuwa ni spidi yako kula. Hawajanielewa kwa sababu nyewe mmezoea self service. Yaani ili ushibe ni spidi yako. Wana watoto 9. Ninyi sasa hivi unaambiwa chakula tayari kiko kwenye hotpot, kata wabakizie na mwenzio. Halafu hata kula unabembelezwa, jamani kula, ongeza kidogo, halafu wewe unajua utapata vidonda vya tumbo, unabembelezwa kula. Anasema yeye kwao ilikuwa ugali ukisongwa unawekwa kwenye sinia. Sema sinia. Nenda kwenye kabati lako kama kuna sinia safari. Halafu mboga inawekwa kwenye bakuli inashikiliwa pale juu. Maharage na wala sio mboga, maharage. Maji ananawa kuanzia baba mpaka last born. Anaponawa mtoto wa mwisho amebadilika, amekuwa rangi ya udongo. Lakini lazima unawe, na anaponawa hanawi anaangalia maji, ananawa anaangalia kama wameanza kula. Anasema asante Mungu kwamba walikuwa ni familia ya Kikristo. Kwa hiyo kabla hamjaanza kula lazima waombe. Na yeye anasema alikuwa wa kwanza, alikuwa katikati. Kwa alikuwa na kaka zake na dada zake. Kwa mnakaa kwa kuzunguka hilo sinia ili ushibe ni spidi ya kwako. Sasa anasema nilikuwa nikiona kaka zangu wakila kwa matera, waliolelewa waliozaliwa Ocean Road na kukulia Dar es Salaam hawajui ugali kukata tena maana yake ni nini. Nyie mmezoea kulia kwa umma, kula ugali kwa kuweka tena. Unakata ugali mwingi, unakata katikati. Unaweza ukavidharau vidole ulivyo navyo, kidole cha mwisho. Sisi tuliokulia hayo mazingira ndicho kilichokuwa kinatunza tena. Halafu vidole vya mbele vinatunza ugali wa mbele. Kidole gumba kilikuwa na kazi moja, kushikilia ugali ili kupata shimo la kuchotea mchuzi wa maharage. Halafu ukishachota unaweka mdomoni, utafuni kama wewe kwa kubembelezwa. Unatafuna mara mbili, halafu na meza kwa kusindikizia na mate. Ukichelewa tayari ugali kwenye sinia hauko, halafu unasogeza lile la nyuma nalo kwa mtindo huo huo. Ukikata matatu manne kwa nguvu, kaenda ukanywa na maji kwenye kile chungu, unashindilia tayari umeshiba, unaenda kucheza mpira. Ninyi mnabembelezwa mpaka kutafuna. Sasa baba akasema nimelelewa kwenye hiyo familia, kwa hiyo toka mdogo mpaka ninaoa, mfumo wangu ni kula kwa kutumia tela. Hebu sema tela. Sasa angalia, ameoa binti ambaye amelelewa kwenye nyumba ya watu watatu tu. Kwa hiyo binti nyumbani kwao wamelelewa wanakula chakula kwa kutumia hotpot. Unaweza ukachelewa kutoka kukuta, lakini sio kwa mfumo huu. Hapa ukichelewa upate kitu. Na ukija baada ya dakika 10 unaweza kukuta sinia nyeupe kama vile halijawekewa ugali. Sasa wameoana. Mama akawa anakwazika, mbona baba anaweka tena wakati tuko sisi wawili, anakimbilia wapi? Lakini kwa sababu miaka 3 haijafika, unaanzia wapi kusema? Na ndio maana vijana, kabla hujaamua kufanya hivyo.
Asifiwe. Sasa usikemee, mkishafunga hapa mpaka kifo kiwatenganishe. Sasa mama naye alikuwa na changamoto ya kwake. Yeye alikuwa akipikwa nyama, kitoweo chochote, akichota mchuzi, akiweka mdomoni, anaanza kulamba kidole cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, alafu anatumbukiza nusu mkono kwenye mdomo, alafu analamba ile mtu, alafu anaenda kukata tena ugali mwingine. Baba likawa linamkwaza, mbona anapaka mate kwenye ugali? Kwa hiyo mama ana kinyongo, baba ana kinyongo, nani amfunge mpaka kengele? Sasa baba akavumilia, akafika mahali akaona hii itaniumiza. Siku hiyo akaja na maneno mazuri, my carpet, my chips, my nini. Akaambia kulikoni mume wangu? Akaambia nina jambo la kuzungumza. Akaambia namna unavyokula, yaani unavyolambaga hivyo unanikera mwenzio. Mama, unisikilize kabla sijakupa jibu la mama. Moyo wa mwanadamu umeumbwa kujihami, haupendi kukosolewa. Ukiona kuna moyo unakosolewa ukakubali, ni mioyo ya wanadamu wachache. Hata kama akikosea hataki kukubali. Sasa angalia, mama alipoambiwa kama ehe, na mimi nilikuwa nasubiri. Wewe unafikiri unapoweka tena mimi ninafurahi? Unaweka tena unakimbilia wapi? Ugali uko kwenye hotpot, ninakusogea wewe. Unanikera sana mume wangu. Yaani ninaogopa kama wageni wakija humu ndani utanitia aibu. Kikao kikafa. Unaendeleaje na kikao? Kwa hiyo mama anaendelea na kinyongo, lakini ujumbe umefika. Message imeandika delivery. Kwa hiyo mama alikuwa kila akikumbuka kwamba mume wake hapendi kutumbukiza vidole na kulamba mikono, na wapo wengine wanakula hivyo humu ndani. Amenituma nikwambie, acha afurahi. Na baba na yeye akikata ugali mkubwa akikumbuka mwenzangu anakereka, hata kama kikao hakikwisha, anapunguza kidogo pale pale kwenye sahani, anajikuta amechukua tonge la kawaida anakata, anaendelea taratibu, akaanza kujifunza. Baadaye wakafika mahali akasema, hivi tuendelee kuishi kwa mateso kwa namna mpaka lini? Mama akasema, mume wangu nimekuelewa, sirudi tena kunyonya vidole, ila na wewe basi acha. Akamwambia, mbona nimeacha bwana, hivi umeniona tena naweka tena? Ila ilikuwa ngumu kweli. Ni baada ya miaka 6 wana watoto wawili. Mwangalie jirani yako sasa. Ungeliona mwanzoni, ungeliona dogo kama unavyocheka, lakini liligharimu ndoa kiasi ambacho walifika mahali pa njia panda dogo sana. Ngoja nikupe hili lingine alafu nimalize. Angalia jambo la pili. Mfano wa pili, ushuhuda wa pili. Tuko kwenye jambo hilo hilo. Usidharau jambo lililoumiza moyo. Majeraha ya moyo ni hatari kuliko jeraha la nje. Mwimbaji mmoja zamani alisema ni afadhali mzigo wa mabegani kuliko mzigo wa moyoni. Wa begani ukikulemea unaweza ukautua mahali. Wale waliokuja vijijini wanajua zama hizo, wakati kuna mashine mbali mnaenda kusaga, mnaenda, alafu wazee wetu walikuwa na akili, kama ni mlima unapandisha mlima, kuna mahali kunakuwa na mahali pa kupumzika, halafu pembeni kunakuwa na chemchemi. Kwa ukiweka hapo mzigo unaenda unakunywa maji, unajinyosha shingo, maisha yanaendelea, lakini sio mzigo wa moyoni. Huna mahali pa kutua. Kama ni wa makwazo, msamaha ndicho kituo na chemchemi pekee inayoweza kukuvusha. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikupe mfano huu. Tulienda Mbeya kwenye huduma, tukakutana na ndoa ambayo mpaka leo wameachana. Sasa sijui kama nimetembea na kifundishio leo, nimetembea nacho. Baba amezoea, wameona hawa ni wanandoa, wamekaa wiki ya kwanza, baba nyumbani kwao amezoea ile dawa ya mswaki, wengine anasema dawa ya mswaki, wengine ya meno, hivyo hivyo. Amezoea kuminya kuanzia chini. Mama amezoea kuminya kuanzia juu. Hilo sinaliona ndoa haipo, na tunapozungumza hivi ndoa haipo. Baba akavumilia, akavumilia kule mwanzoni, bado anaita my chips, my carpet, ikawa ngumu. Mwisho wa siku akasema, nitavumilia mpaka akaja akaambia mke wangu unanikwaza. Akaambia shida nini mke wangu, nani mume wangu? Akaambia dawa ya mswaki chupa unaminya juu unaharibu. Nyumbani mimi tumezoea kuminya kuanzia chini. Jana tulikuwa na semina, tulipotoka hapa asubuhi tulikuwa na semina Anglican pale Kurasini jana. Nikamwambia unapotaka ndoa njema, ndoa bora, ndoa isiyokuwa na mfano ni ndoa Isiyotokana, isiyojengwa kwenye misingi ya vile ulivyofundishwa kwenu. Unayekaa naye sio baba, sio mama yako, ni mume na ni mke wako. Usilete tabia za kwenu kwenye ndoa. Wamegoma. Sasa huyu ameleta za kwao za kuminya kuanzia chini, huyu ameleta za kwao za kuminya kuanzia juu, wakakwazana. Baba amekuja siku amefura. Alipomwambia mama, kumbuka sentensi yangu, moyo wa mwanadamu una tabia ya kujihami. Hata kama mtu amekosea, atamani kuambiwa umekosea, anatamani kuambiwa umefanya vizuri hata mahali ulipokosea. Ukiwa na moyo wa namna hiyo, sio sawa, tengeneza. Wewe sio malaika, unaweza ukakosea. Nirudie kusema Bwana asifiwe. Baba alipomwambia mama, mama akaja juu. Nini kimefua zoea nyumbani? Unanifundishaje sasa ni mtu mzima? Umenioa mtoto, umenioa mtu mzima. Baba akaambia isitoshe. Kesho yake akaenda supermarket akanunua chupa hizi. Saa hizo tayari wameshapita miaka 3, wana katoto kengine kako tumboni kanakuja. Baba akaleta chupa hizi na wana house. Akaambia, sikiliza, sitaki ugomvi na wewe, chupa yako hii hapa, ya kwangu sigusi. Sasa kumbuka, mama ni wa watoto, kwa hiyo watoto walipomaliza kwao wakadandia ya mama, na mama huwezi kuwakataza watoto kutumia dawa ya mswaki. Sasa kuna siku, najua ni Watanzania wachache tunaopiga mswaki asubuhi na jioni. Tulio wengi tumezoea kupiga mara moja asubuhi. Mwangalie jirani yako sasa. Sasa ili kujua kwamba dawa imekwisha ni saa ngapi? Asubuhi. Huwezi kugundua jioni. Kwa asubuhi watoto wanataka kupiga mswaki, si wa kwenda kwenye ibada, wanawahi kwenda wapi? Wanaenda kwenye chupa ya mama, hakuna dawa. Mama, hakuna dawa mswaki, tunaendaje kanisani na harufu? Mama akaambia, jamani, sasa hivi asubuhi hata mangi mwenyewe hajafungua duka, tunafanyaje? Ghafla akakumbuka iko ya baba. Bahati mbaya kaminya juu. Baba alipokuja alimtukana yeye, watoto, baba yake, mama yake na wote. Mama akaambia, sikufukuzwa, narudi kwetu. Karudi kwao, wamesuluhisha mpaka leo. Dawa ya mswaki. Mwambie jirani yako dawa ya mswaki. Ukiona haelewi mwambie naongea na wewe, dawa ya mswaki. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nihitimishe hii hoja ya pili, ya tatu na ya nne tutaendelea nayo kesho. Sasa angalia, kuna watu wanadhani waliotendewa au walionenewa ni dogo sana, lakini wakati huo huo moyo bado unauma, moyo bado una mateso, tena sio madogo, mazito. Moyo bado una majeraha, sio madogo, makubwa. Kumbuka nimekuambia pale mwanzo, kidonda au jeraha linalotokana na kukwazwa, haijalishi udogo wake, linahitaji nguvu ile ile kimatibabu. Usije ukakosea. Ile nguvu unayotumia unapokuwa umefukuzwa kazini kwa kuonewa, kubambikiziwa kesi, hata unapokuwa umekwazana na mumeo na mkeo na baba na mama kwa jambo dogo, tumia nguvu hiyo hiyo kwa matengenezo. Kwa nini? Kidonda chake ni kibaya sana, kina sifa mbili ninapoenda kumalizia. Angalia, anasema kidonda kidogo kinachotokana na makwazo madogo kikikaa ndani ya moyo bila kufanyiwa matengenezo huwa hakikai kikabaki hivyo hivyo. Nikatafuta mfano ili nisiwakere watu humo ndani, sikupata. Samahani, mfano ninaoenda kutoa utawakera baadhi yenu. Sina lengo hilo, nina lengo la somo langu. Unabaki kama kidonda cha kansa. Zamani walikuwa wanaita kidonda ndugu au donda. Kwa hiyo kile kidonda ndugu kilikuwa kinaanza kidogo kama kipele, ghafla kinaongezeka kinaongezeka, baadaye linakuwa shimo kubwa. Lakini ukianza ukifuatilia, kalianza kadogo. Kwa hiyo kwazo dogo kwenye maisha yako usilidharau, usilifanyie mchezo. Likibaki hapo bila matengenezo, haliondoki automatically kama kuwasha taa kwenye umeme. Linahitaji matibabu yanayoitwa kusamehe na kuachilia. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, anasema moyo uliojeruhiwa kwenye jeraha dogo la makwazo usipotengenezwa, chochote kinachofanyika juu ya moyo huo, juu ya jeraha hilo, juu ya maumivu hayo, hata kama ni kidogo kuliko punje ya mchele, kinazaa matokeo makubwa kuliko unavyodhania. Kinabeba na kusababisha maamuzi mazito kuliko maelezo. Hawa walianzia kwenye dawa ya mswaki, wameachana kwenye ndoa. Hawa walianzia kwenye tonge la ugali na kunyonya vidole, lakini iliwagharimu miaka 6. Usifanye mchezo kwenye kona yoyote ya jeraha lolote la kimakwazo, lina madhara makubwa ndani ya moyo wako. Simama kwa miguu yako. Sasa mkitaka tuwe na muda mrefu, mwanze mapema, msimcheleweshe maratibu. Anza mapema ili tuwe na muda wa kutosha. Tunaenda sawa? Hatutaki tuwacheleweshe watu ili kesho washindwe kuja kwa sababu wamechelewa kuja. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako mahali. Pengine kuna taabu yanisogeza kwake, naijua, naijua, sina mapenzi yake, pengine
Funika macho. Ninajua ninazungumza na mtu ambaye moyo wake umejeruhiwa, moyo wako umelaluliwa, moyo wako umeumizwa, moyo wako unavuja damu badala ya kutoa machozi. Kuna mambo umetendewa, kuna maneno umenenewa, na bahati mbaya waliokutendea si watu wa mbali. Asubuhi nilisema ni watu wako wa karibu. Daudi anasema aliyenitukana si adui yangu, ningekimbia nijifiche. Aliyenitukana si adui yangu, ningefika mahali nikajiepusha na hasira juu yake. Lakini ni wewe ndugu yangu, rafiki yangu, ndugu yangu, tuliyeenda pamoja kwenye ibada. Mika pamoja na Mathayo wanasema adui wa mtu si mtu wa mbali, ni mtu wa nyumbani mwake mwenyewe. Wanaoweza kukuumiza vizuri sio watu wa mbali, ni watu wako wa karibu, wanaokujua vizuri, ambao mmefanya mambo mengi pamoja, wanaojua ni wapi ukiguswa moyo wako unaumizwa. Hilo ndilo lengo la adui, ukiguswa ugusike, moyo wako ufike mahali ufure hasira. Tunalo jambo moja jioni ya leo, mwambie Mungu, ninajua nimeumizwa sana. Mungu, nimejeruhiwa sana. Mungu, nimesema, nimesingiziwa, nimebambikiziwa kesi ambazo kwa kweli sikuzifanya. Nimekaliwa vikao vya umbea, maneno ambayo sijawahi kuyafanya. Nimesema vibaya, na waliokusema yamkini ni wale ambao umewasaidia, wale ambao wamepita mikononi mwako, wale ambao wamebeba vitu vingi kutoka kwako na wewe ulijitoa kwa moyo, wamegeuka wamekuwa mwiba kwako.
Yesu, ninausogeza moyo wangu kwenye madhabahu yako, moyo ulioumizwa, moyo uliojeruhiwa, moyo uliolaluliwa. Ninaomba Yesu nisaidie kuwasamehe walioniumiza. Ninatangaza msamaha, ninatangaza msamaha bila kujali ukubwa walionitendea. Ninatangaza msamaha kuanzia leo. Jehova, siwaiti maadui, ni rafiki na jamaa zangu wa karibu. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini na kushukuru. Pigie Bwana makofi ya shukrani.
Chukua sadaka yako, chukua sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Asante kwa sababu ya uweza wako, wewe unayetuwazia mawazo mema na mawazo ya amani, wewe ambaye siku zote unatamani kutufungua na kutuweka huru. E Bwana, asante kwa neno ambalo umesema nasi jioni ya leo tena, Mfalme mwema, kupitia mtumishi wako. Ninaomba unyoshe mkono wako baraka, e Bwana, yamkini hata yule anayetusikiliza akiwa mbali kwa njia ya redio, atakayetufuatilia kwenye YouTube, e Bwana, ninaomba kwa ajili yake, Mfalme mwema, mpe neema ya kuelewa hiki ambacho Bwana unatufundisha mahali hapa katika majira na wakati huu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, fungua fahamu zetu, fungua akili zetu, e Bwana, tupate kuelewa kile unachotufundisha, e Bwana, na ile roho ya msamaha, roho ya kusamehe na kuachilia ikazaliwe kwa majira haya ndani ya mioyo yetu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakuja mbele yako, e Bwana, tumebeba na